Panda hapa hivi. So guys, ndio situation iko hapa.
Shadi alienda kwingine, basi mimi kaenda kwingine, lakini yangu ilikuwa kwa powerful. Ndio maana yake nitoka Nigeria. Uelewa? Nigeria is a country that you can't play with this. Sally never understands what the Nigeria means. Nigeria is a name that comes from different things. Uelewa? Okay, they name it a country like Nigeria. You don't know the meaning of the word, that word.
What's the meaning of it?
So I won't mention the meaning on the camera. Yeah. But kile kitu nitaambia Sally, never, never try it at all to play with someone that you don't know. You just say that, oh God, I'm sorry, what? No, I don't tolerate sorry. Yeah, I value the power of the word sorry. But if you express it, then I'll mean it. But if you don't express it, I won't mean it, of course. So Sally said it, but she never expressed it. And Richy was so arrogant to me. And that's the thing that pissed me off. I had to do that. I had to look for Shadi to do that. Yeah.
Sasa una hope Levyne umepata hiyo point.
Nishapata the point.
Ile yenye huyu alisema eti hata akipewa vitu zake na nani asipewe, hawa watu bado juu umesikia huyu alienda kivyake, bro akaenda kivyake.
These people are so serious. Hao watu hapo wana burn, they are burning by the way. Ukiguza tu hivi, eh?
They are not burning, they are enjoying, of course.
Eh? So you're saying that they're still enjoying.
Levyne, they are not burning.
Eh?
They are very, very enjoying what they wanted.
Guys, mkiona hapa, mkiona Ramsey anahurumia mtu, eh?
Okay. Okay. Mkiona by then nimekuli hivi ni venye unajua mimi ni binadamu
Eh?
Yeah.
pia.
Hmm?
Mimi pia ni binadamu hata kama ninafurahia ama nacheka.
Hmm?
Hao wasee Yesu wamekosa tukatai. Lakini hiyo joto yenye iko hapo pia na si eti ni mtu atame ako mochari.
Walihitaji joto hao. Au mnawahurumia nyinyi?
Hmm?
Hatujahurumia mtu bro, lakini yani like.
Hakuna kurumia. Acha niwaambie kitu moja. Pia mimi these people hapa wako na hakuna mimi story na kuside. I do loyalty test and I don't side on any side. Eh? These people here wako na makosa. And the best thing they could have done on the first day is about the confessing. But Richy confessed, but haku confess vizuri.
Sally
But Sally, eh?
Yeah. And that's the thing is pissing Shadi and me off.
Hmm? So Sally is the one pissing you guys.
If Sally should confess, everything will be well now. It could be see now.
Okay, unajua kitu yenye sielewi hapa Levyne ni moja. Wewe unataka kuwa Sally akubali ama unataka Sally akurudishie vitu?
Nataka Sally akubali vile mimi nilimpatia, alafu anirudishie vitu zingine.
So bro,
Alafu akikosa kurudisha zile zingine, mimi kitu nataka sasa hivi aniambie venye ziko ni passport na visa. Sasa kisha niambia hizo, Amali atanirudishia kama ashapitia hii maneno.
Passport. Utaki mali, kitu yote utaki.
Mbona nifuatilie vitu mingi? Najua akishapitia hii maneno atanirudishia vitu zangu, na akikosa kuna punishment time.
What?
I don't joke. Yeah. They thought that I was joking. I don't joke, my brother.
Unajua mimi uliongea kijokes ile siku agowicha nikaona kama ni jokes, kumbe ilikuwa serious.
I for the respect. Yeah. Yeah, they took it as jokes. Even you, my brother, took it for a joke. Levyne took it for a joke. Yeah.
Ajua Levyne, unakumbuka mimi nilikwambia mimi siamini kama
Yeah. Guys, sasa niwaambie one thing. Nguo hata sija change. Eh?
Unaona?
Nimelala tu na nguo nimeamka because guys, I'm so stressed up.
By the way,
Because I've never seen things like this.
For me, I'm not stressed too.
Eh?
I'm not stressed at all. I'm not stressed. In fact, I'm healthy.
Hmm?
For now, I think I have peace of mind.
I've never seen things kama hizi.
unaona mimi ile time yenye Levyne umenipigia simu tukakuja huko asubuhi.
Eh?
Mimi nimekuja, najua mimi pia mimi niko na roho ya ubinadamu ndani yangu. Sio hata nimeshindwa kula. Sio niambia nikule nikashindwa.
Yeah.
Like yani hata kama ni wabaya aje lakini bado pia ni binadamu.
You know, my brother.
So this guy, imagine kama angekuwa the one on this situation.
Sally kwanza unajua mimi unajua mimi nasema sasa kama mimi ningekuwa hapo. Sasa hii ndio mge
Ah bro, ungekuwa una enjoy sasa hivi vibaya sana.
And my brother,
wapi?
Bro, kukulana siku tatu.
and my brother. One thing I go tell Ramsey, don't imagine situation that you cannot be in.
Unajua
See now, don't imagine.
unajua ningekuwa hapo saa hizi.
You are not the one who is there.
Sally unajua Sally pia Sally aliniseduce.
So relax.
Sally tukafanya shit. Sasa nasema kama guy Mungu aki Mungu wangu. Mimi na aki Mungu tu aki.
You, my brother, you could be in that situation because you are straightforward.
See now, every straightforward person.
Hiyo ndio inasaidianga our brother here.
And Richy wasn't straightforward.
Ako straightforward.
At that time, she was okay.
But bro,
At that time, Richy was bragging with Sally.
yeah.
They even hugged for me.
Mpaka akakupea 50 bob.
Yeah, he tried to give me 50 bob. I think I'm poor. See now, that thing is what paying me. Sally was sorry, but she never expressed that sorry.
Eh.
So that's why I had to do it a bit.
Oga, oga, oga. Ulitoa wapi Sally kwanza wewe?
Yeah. Sally met
Mm.
What do you meet with Sally?
in different things. I was in a restaurant, one of the restaurant in Nairobi.
Mhm. Mhm.
So I had to meet. I see like she's a fine, fine girl. Oh. See now, I never know that she had this fishy, fishy behavior. So I had to force
Oh,
Shika kidogo.
that out.
you like fine nyash.
I like fine
Hao watu wanapumua
Eh,
Nyashi, and that's the weakness of the boys, and you understand now, Rams.
kweli.
eh,
Yeah, that's why I had to. I never know that she had those fishy, fishy
eh.
Hao watu wataenda walai.
behaviors. So I had to admire, and I call her.
Hao watu wataenda.
She admired my life too, because I had one of my things.
Mm.
Yeah, then she told me that we did for 2 weeks. Yeah, in that way we communicated in different ways.
Mhm.
Yeah, she was good, she was kind, of course. She invited me in several places, several locations. I thought that she was a very, very nice girl.
Mm.
But come to turn, she turned me back on me. She was sorry, yes, I know. But she never expressed that sorry.
Lakini oga, hebu tugeuka tuangalie wale wasee.
Look at them, bro. Look at them. They are motionless.
Oh, yeah, I know.
Huh? They are motionless.
I will. See, now you are telling me something that I know.
Hmm?
Yeah, because I know everything that is going on there.
So you already know it to happen.
So no need of expressing to me now.
Imagine mtu kukua, ona, ngoja, sikiza na nisikiza oga.
I know what is going on though.
Imagine, imagine, imagine kukua juu ya mtu 3 days.
Uh-uh.
3 days.
Yeah, me, the only thing I wanted is just like Richy to feed that magma, magma, magma hits. Yeah, that's one thing I wanted.
Hata kama ni kumwaga za mwaga zimeisha surely.
Magma, magma hits. I just wanted him to erect like that magma flowing.
Eh.
That's it. So now,
Do you know, bro, what's going to happen?
Unajua mimi naona, unaona kitu iko hapa hata alafu unajua tu msee.
Ni damu. Unaona? Because nikiangalia hizi sheets hapa hivi bro, kuja angalia. Angalia hii ni damu imemwagika hapa.
Unaona?
Unaona?
By the way, come look.
Bro, come look at this. Bro, come look at this.
yeah.
This is blood.
Look.
Hmm?
This is not blood though.
This blood.
This is a magma flowing. Why you guys so? Leave it now.
Yaani acha unajua hata Richy anaweza poteza nguvu za kiume.
Hmm?
Unajua
Mi sina haja. Mi sina huruma nao. Akupoteza, asipoteza basi sitaki. Manake kama ana watoto wa shida yake. Uelewa?
okay, oga. Do this. Mimi sijui kizungu hata unajua hivyo. Naongea Kiswahili.
Naelewa.
Eh. Fanya tu aje like enda tu ongee na bro. Sitetei akina Sally but yani tu try tu yani watoke tu kwa hii situation wako tu hivi.
I thought you are the brother to Shadi now.
Ya naelewa. Ah, bro amekataa kuniambia ukweli.
Go and ask him. He go tell you everything now.
Amekataa kuniambia ukweli.
Go ask him now.
Mimi kitu yenye ananiambia ni anataka pesa na vitu zake.
And that's it. They okay, let them do that. If they do that, then I'll be sorry to them now. Even me, I'll
So the keepers is shady.
yeah, the keepers no Shadi. The keepers is everyone.
Umesonga hivi hivi.
In between me and Shadi. And it's a small thing.
Mm.
You guys will you be surprised what we will do.
Come here, bro.
Yeah, so that these people they be not in touch again.
Mm. Mm.
There's no any collusion there.
Mm.
So kama utakubali kutoa kila kitu na confess penye vitu ziko.
Mm.
Basi watoka hapa kitu rahisi.
Mm.
Hiyo mtashangaa.
By the way guys, acha niwaambie kitu. Msione leo maybe nimecool mkasema eti maybe nafurahia ati waachilie, hapana. Yes, wako sawa kupewa hiyo punishment but mimi kitu yenye imenihit ni venye nimeongea alafu hizi damu zinamwagika, alafu venye nimeongea na huyo madhe.
Damu na damu imemwagika hapa.
Mama Sally venye anaongea like unajua anaona kama anapoteza mtoto wake.
Ah, hakuna mtu kupotea hapa.
Unaona?
Nishaambia kwanza hakuna
But then mama ameofa kukuja kuongea na nyinyi. Unaona? Si madhe amesema anaweza kuja ongea na
mama ana shida. Elewa. Rams, kitu ya kwanza unajua mama kwa hii shida.
Asa unajua yeye zimemfikia juu auntie jana alipeleka story. Hadi anasema mama alifaint. Ni kufaint ama sijui yeah, alifaint.
Yeah, alifaint. By the way, Mama Sally alifaint.
Yeah.
Ako na high blood pressure.
Hiyo pia ni uchungu. Ya, imenishika.
But amesema atakuja.
Kama amefendi. Pole kwa Mama Sally kama ananiangalia.
Atakuja.
Pole sana. Lakini mimi kitu na ya, mbona yeye akue mama kanisa alafu mtoto wake kuna hizi tabia?
Okay, ule unajua ule ni madhe na huyu ni mtoto. Mtoto ako Nairobi, mama hajui mtoto anafanya nini Nairobi.
Hata wewe saizi wazazi wako wako huko nyumbani wajua unafanya nini huku hivi. Unaona?
You see now my parents, they trust me. They trust me a lot. I cannot disappoint them at all. I cannot disappoint my brother and my parents. You see? My brother, let me tell you one thing. Go and look something that is yours.
Okay. Hata kama ni okay, but hata kama ni punish, okay, sikiza.
See now. Struggle. Even if it's that 1,000 Kenyan shilling, it's yours.
Okay, listen. Okay, listen, listen. Listen, listen then. Punishment hawa wasee najua wamelearn.
They have learned. You see now, if they refuse to return some things of mine, they will get another punishment. And this one is not for Shadi. It's for me now. Not for Shadi and me. It will be for me. See now. So I don't have anything to say. I don't have any mercy to see you.
So this thing,
I'm not emphasizing with someone. No. I'm not sympathizing with someone.
so bro, I have a question.
Yeah, go ahead.
So this thing that you did, you did it with Shadi.
Yeah.
You did it two people.
Yeah, of course.
So in order to finish this spell, Shadi must here.
We should be two people. Yeah.
Shadi must be here.
Hii kitu Shadi ashasema wa kwanza. Manake kama Shadi atapatiwa vitu zake na mimi nisipatiwe, basi hakuna kitu itafanyika hapa. Manake watatoka. Na kama watakiri watu zile vitu ambazo wameweka, alafu mimi kitu nataka ni passport na visa kwanza peke yake. Nikishazipata hizo, basi hamna shida.
The hizo zingine.
Hizo zingine atanipatia akitaka, basi akikataa pia mimi nitatoa punishment. Maanake siko nyuma kwa kutoa punishment. Nitamtoa leo vita kwa kali itashinda hii. Nakuelezea.
So bro, let me tell you one thing.
Yeah.
Sawa. There's something nataka nikwambie nyuma ya kamera, but acha nikwambie hapa. Sawa? Because I get the advice kutoka kwa watu. Sawa?
Yeah.
So bro, acha nikwambie kitu moja. Hawa watu venye wako hivi, hata kama wanasema wako, unajua you never know. Sawa?
Yeah.
Mimi venye unaona wako hivi, like they won't survive. Sawa?
They'll survive, my brother.
Okay, let me tell you, okay, I know, let me tell you something.
Trust me, they go survive.
Yeah? You can talk. Mzazi anaweza tuashua. The auntie amesema kwamba you can sit down like big people with the parents, then you talk about this.
Yeah, no Allah.
So like the parents amwezi ongea Sally okay, they can't talk.
I'm okay.
They have no energy. They are motionless.
See now the good thing is that Shadi wants his thing. Once they confess where the thing is, everything will be well now.
So with Shad, everything is possible.
Even me, when they confess where my papa and visa is, everything will be well. There won't be no argument here. So once then they will not be in this situation again. Once they are out of this situation, we go talk. We go sit and talk now. Yeah, everything will be well, I know.
So bro, Shadi ulisema umpigia simu hajashika na tulienda hadi huko.
Yeah.
By the way guys, tumeenda hadi kwa Shadi but hatujampata. Hatujampata akiwa huko. So imefail. But for now tukakuja hapa so that we can give you the update, because najua mnaongojea sana mkijua what's happening. What's happening. Umbea master hapa nawapatianga the update, then mimi nawaletea the actual video. So guys, in the situation. See, like unajua kuna nasema like this is a very serious thing guys. These are very serious. Ukiona watu wamekwamiana in this way, unaona?
It's not a serious thing. These are small punishment.
You can see wamekwamiana tu throughout kabisa. Hii siku ya tatu wako hapa.
Unajua mimi kitu yenye unajua nini mimi Levyne?
If you see now Ramsey, if they confess everything, tomorrow will be out of here. If they say everything, we go eliminate them tomorrow here now.
Okay, sawa. Okay, sawa. Okay. Tunaweza fanya hivi basi sawa.
Yeah.
Hata sasa kama unasema sijui wa confess waseme everything, si ndio? Sasa hizi waezi ongea.
I know they have collapsed, yeah, I know.
Sasa wataongea sasa.
But tomorrow, they will.
Will they wake up?
I know what we are going to do.
How sure are you?
I know what we are.
Because since the morning until, do you know the time they collapsed?
You know, we are going to do something with Shadi. These people, they go out of here.
Bro, listen to me.
Yeah.
Since 11 in the morning, and this about 2, this 3, this 3 p.m. That's how many hours? 11, 12, 1, 2, 3. That's 5 hours.
These are man-made coma. So relax. Stop a bit now, my brother. These are man-made coma. They go out of here. I know tomorrow they go be in a position to talk.
So they are pretending. You're saying that they're pretending.
No, they are not pretending. You know what we did with Shadi. Yeah. So tomorrow they go talk now. Even if they're in this situation, they go talk now. Once they confess where everything is it, then we go eliminate them in this.
So you're sure they'll wake up?
They wake up tomorrow. Tomorrow they'll be fine, of course.
Because bro, mimi hata naogopa kutoka hapa juu najua nikitoka hapa watu wataenda.
Unajua? Hata mimi najua nimestuka. Unajua hata mimi kitu inafanya Levyne. Unajua watu wanaweza ona like niko nini side ya hawa wasee. But guys, si eti niko side ya hawa wasee. Juu walikosea bro na walikosea pia msee.
Ramsey, nataka tupande hapa. Tujaribu kuona kama tunaweza wacha like tunaweza wasongeza because wamekaa position. This guy amekaa chini, I'm sure anaumia vibaya sana. So Ramsey, panda hapa hivi. So guys, ndio situation iko hapa. You have to try. Oga, you've said that you so
Well, now.
Wa?
umemwaga damu mingi bro.
Levyne.
Acha tu hiyo nini kwa.
Ngoja tujaribu kunini? Ngoja tujaribu kuturn this guy.
Wewe
What are you doing?
Akuje to the other side.
unaona venye
Bro, shikilia hapo tu. Let's try.
You go, you see now you go. You go spread that blood to those close to then your auntie to Sally.
Eh? Let's try.
Don't do. What are you doing? No, I don't understand what you're
Mbona ni wazito walai.
walai.
doing.
Ni wazito sana. Let's try.
Hebu kwanza we kunjie nyuma.
Let's try, let's try.
Wa.
Saidia simu nimulike. Saidia simu nimulike.
Yeah, they wanted on their own. I don't care about that.
Tujaribu kuwa turn.